Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi tunaposikia neno la Mungu na maisha yetu yote. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu, wewe uliye keti mahali pa juu sana palipo patakatifu, watoto wako tumekusanyika katika nyumba yako hii ili tukuabudu, tukusifu, tukutumikie, lakini tushuhudie matendo makuu unayotenda kwetu. Tunaomba utubariki Bwana na neno lako, neno lako ambalo ni taa na kiongozi katika maisha yetu. Bariki kila mmoja Bwana, maana una haja na moyo wake. Naomba hivi na kuamini katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Zaburi ya 127 ule mstari wa kwanza. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Amen. Ndugu zangu wapendwa, Bwana asipoijenga nyumba, anayejenga anafanyaje? Anafanyaje? Anafanya kazi bure. Hii haina maana ya kwamba usijenge nyumba, na hapa hana maana tu ya nyumba ya matofali, lakini ana maana familia, ana maana maisha. Ukijenga mwenyewe huwezi kufanikiwa. Ndoa sio sherehe tu, ndoa ni agano. Ndoa ni agano. Ndoa sio mapambo ya leo tu. Biblia inasema wawili watakuwa mwili mmoja. Na Yesu anathibitisha uzito wa agano la ndoa anaposema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyaje? Asikitenganishe. Sio wanandoa, sio wadhamini, sio wazazi, sio mtu yoyote. Bwana ameagiza ndoa isitenganishwe. Mtakuwa mwili mmoja, sio kwa kichwa kimoja, maana kila mtu ana kichwa chake. Mtakuwa na maono mamoja, maana mnajenga nyumba moja pamoja na Bwana. Mtaomba pamoja, mtakuwa na madhabahu moja, maana mtamwabudu Mungu mmoja. Na Malaki anasema yeye ni shahidi wa mke wa agano lako, mke wa ujanani, mke wa agano lako. Na Mungu anachukia kufanyaje? Kuachana. Kuna Wakristo wamelogwa ambao wanatamani kuacha wake zao, wanatamani kuacha waume zao. Kwa nini? Wanadai eti wamezeeka, vitu vipya vizuri vikafanyaje? Mwichi vikazaliwa. Yaani anakaa kwenye ndoa kwa sababu ni watoto tu, vinginevyo ungempa ruksa. Labda niwaulize nyinyi mlioketi, si mna ndoa ninyi? Ukipewa nafasi ya pili, utamchumbia mume wako mama? Utamchumbia yule mke wako? Mama anasema hapana kabisa. Ndio Mungu alijua, ndio maana akafunga, akasema hakuna kuachana. Na kuna Wakristo ambao wanashabikia kuachana, wanashabikia talaka. Lakini niwaambie, Yesu hapendi. Hata walipomtegea wakamuuliza, Musa alituruhusu kuwapa wake zetu talaka? Alisema haikuwa hivyo toka mwanzo. Hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, sio waume na wake, mke na mume basi. Na Yesu alipokuja duniani akasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hakusema alivyoviunganisha Mungu mwanadamu asivitenge, alichokiunganisha Mungu. Kwa hiyo ukiamua kumwacha mke wako, umekaidi tu, umeshupaza shingo na utawajibika mbele za Mungu. Mungu akusaidie usimame katika ndoa yako. Na good luck. Nazungumza katika madhabahu hii, hata ukifikiria fikiria Vibaya, huyu sikujua kama ni huyu, ni huyu. Hakuna kuachana. Wainjilisti mmekaa hapo, watumishi wa Bwana, najua ninyi hamwachani, lakini Bwana awajalie mkae kwenye ndoa zenu. Amen. Ndoa ni tendo takatifu, ni ahadi mbele za Mungu na mbele za mwenzako na mashahidi wengi ambao utawaona na wako hapa tayari wadhamini, lakini sisi wote tuliokuja hapa tumeshuhudia. Lakini ni agano katika ndoa hii. Inachohitajika, jambo la kwanza ni uaminifu katika ndoa yako. Uwe mwaminifu mpaka kifo kitakapowatenganisha. Lakini kwenye ndoa kuna kusameheana. Gulaki, Dorini atakukosea. Dorini ingawa ni mwinjilisti atakukosea kwa sababu ni mtu. Huolewi na malaika, ni mtu, atakukosea. Dawa ya kukoseana ni moja tu, kusameheana. Ya kusameheana. Hata wazee unawaona hapa mpaka wamekuwa na mvi na wengine wanatembea na fimbo, kilichowafikisha hapa ni kusameheana, sio ubabe, ni kusameheana. Hata kama rafiki yangu, hata kama hakuombi msamaha, wewe msamehe tu, Bwana asifiwe. Hata kama ni ngumu, wewe msamehe tu, Bwana ajui. Msamehe. Na ukimsamehe ni dawa ya kwako kupona, si ndio? Ni dawa yako. Lakini ukiweka hapa, hasara yako mwenyewe. Ndoa ni kujitoa. Kujitoa kunatokana na neno kujitolea, kufanya wajibu bila kulipwa. Kuna mshahara. Kujitoa kwa mwenzako kama Kristo alivyojitoa kwa ajili ya kanisa lake. Na alijitoa to the point of death. Alijitoa mpaka akafa nini? Akafa. Na ndivyo inavyopaswa kujitoa kwa ajili ya wake zetu na waume zenu, kama Kristo alivyojitoa. Lakini ndoa ni kuheshimiana. Kuheshimiana. Maana unaweza kaibuka madharau katika ndoa. Kuheshimiana. Na Petro ameweka wazi, amesema enyi waume muheshimu wake zenu. Kuna kitu amesema pale kwamba ni viumbe dhaifu. Amesema kitu fulani pale. Lakini umpe heshima mke wako. Umpe heshima. Ukimpa heshima naye atakuheshimu. Atakuheshimu. Atakupenda. Atakujali. Ndoa ya mtumishi wa Mungu inapimwa. Nadhani hata washarika wanaweka kipimo kizito kuliko vipimo vyao. Wakifikiri ndoa ya watumishi sio ndoa kama ya watu, kama ndoa ya malaika fulani hivi. Washarika wanatazama wasema, "Hey, yani na wewe mwinjilisti mnagombana? Mnagombana kabisa. Ninyi wainjilisti mnagombana wachungaji." Sijui kama mwinjilisti atauliza baadaye kama huwa mnagombana wanandoa. Sijui nitauliza baadaye, nitawauliza kama mnagombanaga. Labda mwinjilisti utawauliza kama kuna kugombana kwenye ndoa ya mwinjilisti. Sijui kama kuna kugombana. Au kupiga mapambio tu labda pengine, sijui. Lakini ndoa ya watumishi wa Mungu inapaswa kuwa mahubiri yanayoonekana. Nakumbuka sana siku ya ndoa yangu, Baba Askofu Shao marehemu aliwaambia waumini kwamba ndoa ya mchungaji ni kama saa, washarika wote wanakuja kurekebisha majira pale. Umeelewa? Yaani watu wakitaka kuangalia ndoa zao zikae namna gani, wanakuja kwa nani? Kwa mchungaji. Wanakuja kwa mwinjilisti kujifunza namna ya kutunza ndoa yao. Watu wasione mwinjilisti ni wa madhabahuni tu, waone pia upendo wake nyumbani. Maana watumishi tunaweza kuwa hodari sana madhabahuni, lakini nyumbani sufuri. Sufuri. Hata mama akiwa ameketi kule anang'ata kidole. Sema haya unayazungumza hapo hapo tu, ama inapaswa kufika mpaka nyumbani? Yaani ukifika madhabahuni ndio uko malaika, lakini nyumbani chui. Yaani watoto wa kumuona mchungaji au mwinjilisti anarudi nyumbani, bora abaki wapi? Huko madhabahuni. Wakisikia mkesha wanasema ornau, afadhali akeshe huko, kweli akeshe huko.
Madhabahu ya nyumbani should not be different kutoka nyumbani, madhabahu ya kanisani. Maana pale nyumbani kwako ni madhabahu. Mungu Mwenyezi, Baba yetu, tunakuomba uwajalie watumishi wako upendo usioyumba. Wape nguvu katika maamuzi watakayoyafanya leo na siku zote za maisha yao. Wape nguvu katika majaribu waweze kushinda. Wape amani katika nyumba yao. Wajaze nguvu za Roho wako ili wawe waaminifu katika huduma na ndoa yao. Bwana, wafanye kuwa baraka katika ushirika huu na mahali popote watakapotumwa kukutumikia. Bariki ndoa yao, izae matunda yaliyo mema. Tubariki sisi wote tuliofika hapa na kusikia ukisema nasi kupitia neno lako. Naomba hivi na kuamini katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana abariki sana.